Leo ikiwa ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV. Nikutake wewe ndugu yangu uwe nasi katika kufuatilia kile tulichokuandalia katika juma hili. Miongoni mwa habari kubwa ambayo imetufikia ni pamoja kutokea kule nchini Sweden ambapo kuna barua imeandikwa kutoka kule nchini Sweden kwenda Umoja wa Ulaya wakitaka kushinikiza kuwekewa vikwazo kwa aliyekuwa company manager wa Tundu Antipas Lissu, yani Robert Amsterdam. Kama ambavyo unaona barua hiyo pichani, basi mimi niweze kukusomea tu kwa ufupi. Kampuni ya Ihama Association ya nchini Sweden imemshtaki aliyekuwa meneja wa kampeni za Tundu Lissu Robert Amsterdam kwenye Umoja wa Ulaya kwa kuchafua umoja huo. Barua hiyo inasema Amsterdam anaichafua EU kwa sababu imebainika kuwa anapokea fedha za kuharibu uchumi wa mataifa yenye uchumi wa kati kwa kusababisha ghasia kutoka kwenye nchi zilizo kwenye umoja huo. Barua hiyo imesainiwa na Bwana Melka Eric. Imeyataja mataifa ya Ujerumani, Uholanzi, Norway, Ubelgiji, Uswizi, Canada, Denmark, Finland kuwa ni vinara wa kumiminia fedha Bwana Amsterdam kwa ajili ya kazi hizo haramu. Naam, basi ni barua hiyo kutoka kule Sweden ambapo imepelekwa Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kumwekea vikwazo Bwana Amsterdam. Wakati nikiangazia mambo ya Bwana Tundu Antipas Lissu, kwenye akili yangu alikuja moja kwa moja Bwana Mobutu Sese Seko aliyekuwa rais ambaye alichaguliwa katika taifa la Zaire kuanzia mwaka 1964. Ama kwa hakika taswira ya karibu kabisa ya Mobutu Sese Seko ninaiona kwa Tundu Antipas Lissu, hasa baada ya kuonyesha wazi wazi kuwa hadau wa Tanzania, huku akiwa na dhamira ya kuiweka rehani taifa la Tanzania dhidi ya mikono ya mabeberu. Rais Mobutu Sese Seko aliyekuwa akiongoza Zaire ama demokrasia ya Kongo hakuweza kuwapa nafasi Wakongolizi kumlinda, isipokuwa aliwapa nafasi Wabelgiji waweze kumlinda pamoja na Umoja wa Mataifa ndani ya ardhi ya Kongo. Lakini kama hii haikutosha, Bwana Mobutu aliweza kuwageuka wenzake waliokuwa wakitaka kuiondoa Afrika kwenye mikono ya wakoloni, na hatimaye aliwauzia siri wazungu bila hata ya aibu. Maisha mazuri ya Mobutu ya kulindwa na vikosi vya Umoja wa Mataifa, lakini vikosi vya usalama vya Ubelgiji na mataifa ya Ulaya, huku akiwaumiza na kuwaangamiza Wakongo kwa kuijenga nchi ya Ubelgiji, yalimtokea puani, hasa baada ya kujua ya kwamba Wabelgiji sasa hawakutaka kabisa kuona sura yake. Mobutu wa sasa katika kizazi hiki tunamuona anaibuka katika taifa la Tanzania. Hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu akiwa chini ya kwapa la mwanamama wa Kijerumani, afisa mwandamizi wa balozi wa Ujerumani nchini Tanzania. Lakini labda niwaweke wazi wa Tanzania katika eneo moja.
Tundu Antipas Lissu aliingia Tanzania akitokea nchini Ubelgiji ambako alipokuwa amehifadhiwa kwa hifadhi ya kisiasa na kupewa ukimbizi huko kwa muda wa takriban miaka 3.
Lakini hati ya ukimbizi ya Tundu Lissu ilikoma pale baada tu ya kutoka kule nchini Ubelgiji na kuingia Tanzania, nchi aliyowaaminisha Wabelgiji si nchi salama kwa maisha yake. Kutokana na sheria za ukimbizi za nchi ya Ubelgiji kama ambao alikuwa amepewa Lissu, ni mmoja hakutakiwa kurudi katika taifa la Tanzania kwa sababu ya usalama wake. Lakini baada tu alipoingia katika taifa la Tanzania, basi hati hiyo ya ukimbizi ilikoma rasmi. Na ili Ubelgiji iweze kukuchukua tena kama mkimbizi wa kisiasa, basi ni lazima katika eneo lile lile ulilopo utengeneze mazingira ionekane kwamba hauko salama, utafute mahali pa kujificha, ndipo hapo waweze kuprocess upya habari yako ya wewe kupata ukimbizi tena. Ndipo Tundu Antipas Lissu kwa kushirikiana na ubalozi wa Ujerumani wakatengeneza sinema ya kuwadanganya Watanzania mamilioni kwa mamilioni waliomwamini baadhi yao. Ama baada ya uongo huo kushika kasi, ndipo Tundu Antipas Lissu anaiaga ardhi ya Tanzania kwa kusindikizwa na mwanamama wa Kijerumani akiaminisha dunia kwamba Tanzania sio salama, hali wa Tanzania walioko wanaishi raha mustarehe. Ama kwa hakika kuna msemo wa Kiswahili unasema kila muosha ikifika zamu yake naye huoshwa. Baada ya Tundu Antipas Lissu kuwachezea Watanzania kwa kiwango kikubwa, imefika wakati safari hii yeye anachezewa na Bwana Robert Amsterdam kwa kuaminishwa ya kwamba eti iko nafasi ya kuweza Kufanikiwa kuiwekea Tanzania vikwazo vya kiuchumi hasa kutoka kwa Umoja wa Ulaya. Lakini labda jambo asilolifahamu Bwana Tundu Antipas Lissu ni huyu huyu Robert Amsterdam aliyetaka Umoja wa Afrika uisusie Tanzania na isitambue matokeo ya Tanzania. Na kwa kufanya hivyo aliweza kuandika barua na kuambatanisha viambatanisho feki vilivyotoka nchini Libya, akiwaaminisha Umoja wa Afrika kwamba maeneo ama matukio hayo yaliyowekwa pichani yalikuwa ni matukio kutokea Tanzania. Umoja wa Afrika ulishtukia na kutupilia mbali ombi la Robert Amsterdam na kumpa onyo kali na kutokurudia tena. Lakini wao wakiendelea kubweka kama mbwa wasiokuwa na mwenyewe, wakidhani watamsimamisha jemedari kufanya maendeleo katika taifa lake. Hatimaye ndio kwanza jemedari ameuwasha moto na maendeleo yanashika kasi katika taifa la Tanzania. Ujumbe mfupi ninaotaka kumpatia Mobutu Sese Seko wa sasa ama wa kizazi kipya, yani ndugu Tundu Antipas Lissu, ni kwamba Mobutu mwisho wake haukuwa mzuri. Aliacha kasri nchini Kongo na kaenda kufa kama mzoga kule Morocco. Fedha alizoiba hazikuweza kumsaidia. Utu na thamani yake aliyoijenga kwa miaka mingi ilipotea. Tundu Antipas Lissu, jifunze kutokana na makosa. Hakuna aliyewahi kufanya matukio kama yako akafanikiwa. Wabelgiji wanaokufadhili leo ndio wao wao walimfadhili Mobutu. Hao hao waliomtenga Mobutu, itafika wakati wakishamaliza shida zao watakutenga na watakutupa. Lakini watu wa kale walisema kupanga ni kuchagua. Kama hayo ndiyo maisha uliyoyachagua, basi tunakutakia kila la heri. Lakini sisi utuachie Tanzania yetu, tutaijenga wenyewe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.